Saa nyingine huwa ni vigumu sana uzungumze nini mara baada ya kupata ripoti kama hii ambayo inatia uchungu sana. Nina uhakika kwa Mtanzania yoyote mwenye akili timamu, ukisikia ripoti kama hii inatia machungu sana. Na ndiyo maana ninashindwa nianzie wapi, ninashindwa nizungumze nini katika ripoti kama hii. Lakini labda nisije nikasahau, ninawapongeza kamati. Ninafahamu mmefanya kazi kubwa kwa niaba ya Watanzania. Ninafahamu shida mlizokuwa mnazipata. Nafahamu wapo wengine walitaka hata kuhatarisha maisha yenu, walishindwa kwa sababu tulikuwa tumewaandalia ulinzi wa kutosha. Tunafahamu wengine hata walifikiri hata kwa kamati ya kwanza na ya pili, walifikiri wengine kwamba pesa ndiyo solution ya kuzibadilisha kamati. Mimi nawapongeza, mlimtanguliza Mungu wenu mbele, mkatanguliza masilahi ya Tanzania, mmetimiza na mmefanya wajibu wenu. Nina uhakika Mwenyezi Mungu ataendelea kuwajalia. Lakini umma wa Watanzania wanaopenda mali yao itunzwe na itumike kwa ajili ya Watanzania maskini wataendelea kuwaombea. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu alitupenda Watanzania, akatuweka katika nchi ya Tanzania. Lakini kwa upendo mkubwa wa Mwenyezi Mungu kwa Watanzania alituwekea mali asili nyingi ili ziwanufaishe Watanzania. Tanzania katika dunia hii ni eneo ambapo kila kitu kipo. Madini tulionayo Tanzania ni madini ya kila aina na wala sio madini machache. Tuna dhahabu, tuna kopa, tuna silver, tuna beryllium, tuna graphite. Tuna madini karibu yote yanayopatikana kwenye periodic table. Lithium, beryllium, yttrium, nickel, zinc, manganese, copper. Unaweza ukazungumza yote mpaka ukasahau, lakini yote yako Tanzania. Tanzania tumepewa gesi, methane gas, ethane, propane, lakini mpaka helium ambayo inapatikana katika nchi tatu tu duniani iko Tanzania. Mpaka tanzanite ambayo inapatikana katika Tanzania tu. Lakini pamoja na mali hii yote, Mungu kutupendelea, Watanzania tumeendelea kuwa maskini. Nina uhakika hata shetani aliko kule anatucheka kwamba umaskini wetu ni wa kujitakia. Lakini inawezekana shetani huyu huyu, ndio maana tunamlani, aliwatumia baadhi ya Watanzania wengine wakiwa viongozi kuendelea kuifanya Tanzania kuwa maskini. Lakini shetani huyo huyo bado hajachoka, Anawatumia hata baadhi ya Watanzania wengine kupinga hata juhudi hizi ambazo tunazifanya za kujikomboa na kumsaidia Mtanzania maskini. Tanzania sio siri. Wapo watu wana maisha ya ajabu sana. Wapo watoto wanaokufa kwa sababu ya kukosa madawa. Wako watu wanaolazwa hospitalini, wanatoka kule hata akiwa amepona pona, lakini anapona katika maisha ambayo hayakustahili kuwa hivyo. Wapo wakulima wenzetu kule vijijini ambao wanakosa hata pembejeo kwa ajili ya mazao yao. Ipo miundombinu ambayo tulitakiwa tuitengeneze, tunakosa hata fedha za kuitengeneza, na saa nyingine tunakopa kwa masharti ya ajabu ajabu, wakati mali tunazo. Watanzania wanakosa maji na wengine wanakufa kwa kipindupindu, lakini mali zetu zinasombwa. Wapo Watanzania waliofariki kwa ajali baharini na ziwani na barabarani kwa sababu ya kutokuwa na miundombinu. Mwanza kwa mfano walikufa watu karibu 1000. Sasa ni miaka mingi imepita, bado hatujawatengenezea hata meli. Lakini wapo Watanzania wenzetu waliopewa madaraka na Watanzania maskini kwa ajili ya kusimamia rasilimali zetu, wao wamekuwa pati ya watu wa kuwaibia Watanzania maskini. Mmesoma katika ripoti hii, kampuni hii ya madini inafanya biashara Tanzania kinyume na sheria, haina usajili unaotambulika kisheria hapa Tanzania, haijasajiliwa hata kwenye ofisi za msajili wa makampuni BRELA, haijasajiliwa mahali popote, lakini inafanya biashara ya matrilioni. Tujiulize sisi viongozi na wale tuliopewa madaraka ya kuwatumikia, ni mara ngapi Watanzania wenzetu wasiposajiliwa tunawashughulikia kwa mitutu ya bunduki? Machinga akienda pale akizunguka bila kusajiliwa tu, mara ngapi wanafukuzwa kwenye maeneo yao ya kufanya kazi? Ni mara ngapi wafanyabiashara wa viduka vidogo vidogo ambao hawana leseni tunavyowashughulikia sisi viongozi? Lakini viongozi hawa hawa sisi tunapopewa madaraka haya, huyu hatujamshughulikia, ameanza kufanya biashara tangu mwaka 98 mpaka 2017. Tuna wanasheria wengi tu, na wengine wanakuwa wanatisha, utashtakiwa. Mali ni yangu, nimeamua kuiangalia mimi mwenyewe, halafu uje unishtaki, halafu uendelee kuchimba. Uje uendelee kuchimba humu na umenishtaki. Kukulinda na kulinda mimi, ninapeleka polisi kule, ndio wanalinda hiyo migodi yote, halafu uje unishtaki uendelee kuchimba kwa kisingizio kwamba umetengeneza ajira. Nikiruhusu watu pale kwenye migodi, sintatengeneza ajira za watu mamilioni? Tatizo litakuwa watu wangapi watafia mle wakigombania dhahabu. Lakini unamkuta mtu anapwayuka na mdomo wa ajabu. Tuko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi ya Watanzania. Tumechezewa vya kutosha. Haiwezekani tukawa sisi ndio wa kuibiwa tu. Katika ripoti hii nilikuwa najaribu kuandika yale makontena 277 kwa dini ya aina moja tu la dhahabu, walisema lina thamani ya bilioni 79.94.
Kamati ya kwanza pamoja na ya pili imebaini katika hayo makonteina 277 tuliyoyazuia yana thamani ya bilioni 829.4 hadi trilioni 1.438. Ukiwa na mchungaji wako umemweka kuchunga ng'ombe, anakwambia kila siku anakamua lita moja, wakati kumbe huwa anakamua lita 200. Kwenda kusimama pale na kuchunguza siku moja ni vibaya kwamba hawa ng'ombe siku hizi hawana maziwa. Si nafuu usiwe na ng'ombe. Kwenda kuangalia ng'ombe wako siku hizi hawatoi maziwa, wanatoa lita moja tu ninayoambiwa na mchungaji, umefanya kosa. Lakini mnaweza mkajua siri yake iliyokuwepo. Na hii ni kwa dhahabu, mbali ya madini mengine yaliyokuwepo. Lakini hawa watu walizungumza huwa wanasafirisha mchanga wa dhahabu ambao una madini aina tatu tu: dhahabu, kopa na silver. Lakini kumbe kuna madini zaidi ya 12. Maana yake ni mlima lile la makontena yote ni madini. Lakini kwenye taarifa ambayo ilikuwa inasomwa hapa, idadi ya makontena ambayo yamepatikana kutoka mwaka 98 hadi 2017 kwenye ripoti ambayo iko recorded pale TRA ni makontena 44,277. Lakini kwa ripoti ya tume walivyo calculate wamekuta ni makontena 61,320. Na katika makontena haya thamani yake ukichukua kwamba uzito ulikuwa ni ule wa chini wa kilogramu 28 kwa kila kontena, maana yake thamani kwa dhahabu tu ni trilioni 108.06 hadi trilioni 183.32. Na hiyo ni dhahabu tu, bado hujaweka mazao mengine. Na wametoa tafasiri hapa kwamba ni zaidi ya tani 1240 hadi tani 2103. Nimejaribu hizi tani mimi kuzigawa kwa lori la tani 77 kwamba patakuwa na malori mangapi ambayo ni dhahabu tu. Nimekuta ni kati ya malori 177 mpaka malori 304 ambayo ni dhahabu tupu ya tani 77. Sasa ndugu zangu wananchi na Watanzania wote, ufikirie mahali pamepaki malori 300 ya tani 77 ambayo ni dhahabu tu. Mzee Cheo, ungeonaje? Lakini hizo dhahabu zote zinaondoka, ninyi mnabaki hamna kitu. Hata kile mlichokuwa mnatakiwa kulipwa nacho hakilipwi. Na ukijumlisha sasa na madini mengine, silver, copper, sulfur, iron, nickel, zinc, rhodium, yttrium, tantalum na kadhalika, unajikuta fedha thamani ya madini hayo kwa kuchukua kile kiwango cha chini ni trilioni 132.56 hadi trilioni 229.977. Ndiyo thamani ya madini yaliyosafirishwa kuanzia mwaka 98 hadi 2017 kwa kuchukua kiwango kile cha chini. Ukiamua kuchukua kiwango cha juu cha makontena 61,320, maana yake kama ni tani Za dhahabu unapata tani 1716.65 hadi tani 2913. Ni sawa na malori ya tani 77 yaliyotengenezwa dhahabu tu 245 hadi 416, na thamani yake ni trilioni 183.6 hadi trilioni 380.5. Na hii sasa ukijumlisha na madini mengine. Lakini hawa watu saa nyingine hawana huruma. Wamechukua hayo yote, madini na dhahabu na kila kitu, lakini hata mapato kulipa kodi nayo hawakulipa. Thamani ya kodi ambayo haikulipwa kuanzia mwaka 98 hadi 2017 ni kati ya trilioni 68.59 hadi trilioni 108.5. Sasa uzichukue hizi uzijumulishe kwenye trilioni 380, mtapata ni kiasi gani cha fedha ambacho tulipoteza. Lakini kwa ujasiri mkubwa hawa watu wanachukua madini hapa wakisema mamchanga mchanga tu ni useless, yana tani 0.02%. Haya makontena yaliyoko hapa tayari yameshauzwa kwa sababu ni mali yenye moto moto. Wanapochimba tu kule, wanunuzi tayari wameshawapa hela. Na kwa sasa hivi Acacia wanadaiwa na makampuni yaliyonunua haya na hicho ndicho kinawapa shida. Yapo makampuni yametajwa kwenye ripoti hii, zaidi ya makampuni zaidi ya 6-7, yenyewe kazi yake ni kununua. Leo umepata mali gani huko? Tuna makontena 30, hizi hapa hela zenu, bila hata kuiangalia, kwa sababu wanajua yana mali. Watanzania hapa wote kuanzia waziri mpaka na wataalamu wake wanaambiwa wanapeleka kwenye smelter, wala hawajiulizi hata siku moja kwa kuota kwamba ngoja nitembelee kwenda nikaiangalie hiyo smelter ninapopelekaga mamchanga yangu. Akili hiyo hawana. Ulaya wanatembea, wanazunguka kila siku, wanaomba kibali cha kusafiri, hawataki hata kukosea kwenda kwenye smelter kwenda kuangalia. Moyo wao hauwaruhusu. Waziri haendi huko, katibu mkuu haendi huko, kamishna ambaye anashughulikia na madini haendi huko. Wote hawana ule moyo wa kwenda kuiangalia hiyo smelter. Wamekuja makampuni mengi, Wizara ya Nishati na Madini yakitaka kujenga smelter kwa miaka mingi hayaruhusiwi. Yakiomba tunataka kujenga smelter, wanasema no way. Makampuni ya kuja kujenga chuma yanaruhusiwa, na chuma kinayeyuka kwenye temperature kubwa zaidi kuliko dhahabu. Dhahabu inayeyuka kwenye temperature ya 966 mpaka 670 na kitu, chuma mpaka 1500. Makampuni ya kutengeneza tiles yanakuja, ya kutengeneza simenti yanakuja, ambayo yanayeyusha kitu kigumu kuliko dhahabu. Kiwanda cha Dangote kule Mtwara kinayeyusha mpaka kwenye temperature 2400, lakini wa dhahabu hapana. Lakini hata kama ingekuwa kopa, kopa inayeyuka melting point yake ni kwenye temperature 1084 na silver ni 1063. Wote hawaruhusiwi. Kwa hiyo madini yetu yamekuwa ni kusombwa. Hili ni soko la ajabu, ni la ajabu. Na ndiyo maana ndugu zangu najiuliza sana nizungumze nini, kwa sababu inatia machungu sana.
Mtu ulikuwa na share ya 15%, unakwenda una saini, unaweka iwe 5%, baadaye unakaa miezi mitatu unaona hata hii 5% hapana, iwe 0%. Na ndio Tanzania imefika hapa. Na hawa ni matajiri, na ndio maana mnapoona ndugu zangu kuna resistance kubwa, mjue ni kwa sababu ya pesa zetu wenyewe ndio zinatuchelewesha. Yupo mmoja mpigaji kelele kweli, tulipojaribu kutrap zile simu zake, kila siku anaandika mpaka message kwa Mwanyika, nataka data hii, nataka data hii. Tulipopata print out, that's the government. Unamwangalia tu. Nilipokuwa nikizungumza ndugu zangu kwamba hii ni vita ya uchumi, na vita ya uchumi ni mbaya kuliko vita ya kawaida. Vita ya kawaida adui unamuona, na saa nyingine msaliti anapowasaliti mkiwa kwenye vita ya kawaida, maaskari wanajua kazi yao huwa wanafanya nini. Huwezi ukawa msaliti alafu ukawa ukasurvive tu. Lakini kwenye vita ya uchumi wasaliti huwa wanasurvive tu. Ni nani ambaye angeweza akasimama akafurahi kwa vitendo hivi tunavyofaniziwa na bado akacelebrate wakati watoto wetu wanakufa njaa kule, watu hawana vyakula, saa nyingine hawana maji, mahospitali hawana madawa, usafiri ni shida, tunafukuzana na watoto maskini kuwaomba kodi. Hii kodi ambayo iko pale tumepewa na Mungu hatuishughulikii. Ni unyama. Na kama ni dhambi, hii ni dhambi kubwa. Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu. Nina damu. Lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti. Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu. Madhahabu haya si ni mengi? Si ningesema na mimi nisafishie kule nikakae huko Ulaya. Kwani waliokuwa wanashusha percentage mpaka zero, unafikiri walikuwa wanafanya bure? Hawakujali maisha ya Watanzania, walijali maisha yao. Tuliahidi kuwafanizia kazi Watanzania, na Watanzania wanahitaji maendeleo bila kujali vyama vyetu. Na ndio maana nawapongeza sana viongozi wa vyama mbalimbali mliokuja hapa, na ambao kwa wingi viongozi wa vyama vingine vyote wamekuwa supportive. Hizi fedha zikienda hospitalini haziendi kwa wana CCM tu. Hata ukiwa Chadema utatibiwa. Tukipandisha mishahara iwe kwa walimu, maaskari, wanani, ni kwa faida ya Watanzania wote. Kwenye pesa hizi hata tungekuwa hata ruzuku si ajabu ingeongezeka. This is a hell of money. Lakini tumeendelea kuwa maskini, tunaambiwa sisi maskini, na hao watu wanatudharau kweli. Lakini tumeshindwa kusimama hadharani na kusema we are not poor. Na ndiyo maana inauma, na ndiyo maana ninawapongeza sana hawa wazalendo wa kweli wa Tanzania. Kusoma si sababu. Unaweza ukawa profesa, unaweza ukawa nini, lakini usiwe mzalendo. Kinachohitajika ni moyo wako na hofu ya Mungu. Ni hii ndio wameifanya hawa watu. Nilikuwa najaribu kunong'ona na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais. Sasa nakwenda kusema nini?
Niseme nini mimi kwenye ripoti kama hii? Kwenye ripoti ya kwanza ile, Dr. Kafumu amehangaika we kumtafuta Profesa Mruma kusudi afanye changes, mpaka akaenda kwenye kituo pale cha Dodoma walipokuwa wakifanyia zingine analysis. Ni ujinga mtupu. Kuna dokta mwingine Muhimbili wala hahusiki na haya mambo, naye ameenda mpaka kule, mpaka kamera zikawa zinamulika, mpaka tukamshika, ikabidi tu tumbembeleza arudi akatibu watu, naye ametumwa watu kwenda kufanya forgeries. Hati kwa sababu ni Mpare na Profesa Mruma alikuwa Mpare, basi anataka kutumia hiyo. Masilahi ya taifa hayana kabila, hayana dini, hayana vyama, ni kwa ajili ya Watanzania wote tunayoyahitaji. Ndugu zangu, katika hizi yako mengi yamefanyika, sitaki niyafumue yote. Itoshe tu kusema hizi timu zimefanya kazi nzuri. Sasa mnataka mimi nisemeje? Jamani, nisemeje mimi? Mimi la kusema kwanza, la kwanza, mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati hii yako 20 yote nimeyapokea na nimeyakubali kwa 100%. Kwa hiyo wahusika wote waliotajwa kwenye ripoti hii, uwe bado uko serikalini, uwe uko nje ya serikali, uwe sasa hivi unafanya biashara zako kama Karamagi, vyombo vya dola vifuatilie, wahojiwe, watoe ushirikiano ili kusudi ukweli upatikane katika swala hili. Lakini la pili, hii kampuni ambayo haiko registered, nilikuwa najaribu kuangalia humu kwenye ripoti, nimefunua tu bahati mbaya kwenye ukurasa, niliona ukurasa wa 25 hapa, The Legal Property of Acacia Mining. Ripoti imeandikwa kwa Kiingereza. Ukisoma haya sasa mtiririko wake unaweza ukaona maajabu. The selected committee noted existence of the several communications made by Acacia Mining, na kuelezea na kuelezea, unaweza ukalia. Lakini wakaja wakamalizia, the selected committee further found that there is no record with BRELA that Acacia Mining own shares or is a holding a company of Bulyanhulu Gold Mine Limited, North Mara Gold Mine Limited, and Pangea Mineral Limited. In the absence of records about shares held by Acacia Mining with BRELA, change of name, certificate of incorporations, and the certificate of compliance, it is clear that Acacia Mining is non-existing entity in Tanzania. Sasa unajua maswali mengi unaweza ukajiuliza sana. Tumeona matrilioni yote haya wamekuwa wakisomba. Sasa sifahamu hata BOT huwa wanarekodije hela, kwa sababu kwenye mazao ya pamba wanarekodi kwamba pamba tumeuza kiasi hiki. Kwenye mazao ya korosho tumepata rekodi kwa ajili ya uchumi, kwa sababu wao ndio control ya uchumi na kadhalika. Kwenye dhahabu huku na madini haya yote hawakurekodi. Ina maana walikuwa hawajui kwamba huwa tunachimba. Lakini kama hizi information ni lazima wapewe na Wizara ya Madini au wizara fulani, je, waliuliza wakanyimwa hizi takwimu? Najaribu tu kujiuliza mimi kwa ujinga wangu.
Ukiwa na mali yako, kwa mfano umepeleka pamba Ulaya, huwa tunapata rekodi kwamba mwaka huu imesafirishwa tani milioni kadhaa. Je, dhahabu kwa nini hatuzungumzi? Ina maana tunaiona ni cha ovyo tu. Lakini hata tunajiuliza wizara inayohusika na registration ya BRELA, bahati nzuri wao wamepata principle kwamba walikuja hawakuwa na qualification za kuwa registered. Je, Wizara ya Nishati haikujua kwamba inafanya kazi na mtu ambaye hayuko registered tangu mwaka 98, mwaka ukapita, ukaja mwaka 99, ukaja mpaka 2000, mpaka 2017, wewe unaendaga naye tu kufanya transaction, unawatuma TMAA kukagua tu, wanamkagua mtu ambaye hajawa registered, hata kumuuliza tu wewe cheti chako kiko wapi? And you are there, tena professor. Saa nyingine nikizungumza openly mnaniona mimi mtu wa ajabu, lakini ni vyema angalau nizungumze machungu ninayoyaona kwa ajili ya Watanzania kuliko kukaa kimya. Tukiendelea kukaa kimya tunaliangamiza taifa. Ukimya wetu na kuoneana aibu, tumeendelea kuliangamiza taifa. Tutakuja kujibu mbele ya Mungu, hata makaburi yetu yalistahili kupigwa. It's so painful. It's really painful. Ukienda leo mtaani ukaangalia watu Kariakoo, nenda Manzese, nenda wapi, nenda mikoani, unaweza ukaona maisha ya Watanzania walionayo ni ya mateso. Nenda katika kila mkoa. Mimi nimezunguka Tanzania nzima wakati nikiomba kura, mpaka nilikuwa najiuliza kwa nini hata ninaomba hii kazi. Umaskini wa Watanzania wanaokuzunguka, lakini wanakutuma nenda katusaidie. Lakini hii ndiyo hali. Kwa hiyo kwa hii kampuni inayojiita Acacia, wizara zote zinazohusika wawaite kwanza, waanze kudai hela zetu hizi kabla hata ya kurejista. Wakikubali wakaingia kwenye negotiation kwamba tuliwaibia, tunatubu mbele ya Mungu, mbele ya malaika na mbele ya Watanzania wote. Sasa we are ready to do business. Lakini haya yote yaliyokuwa registered hapa sasa to discuss kwa ajili ya kuyalipa. We are ready for discussions. Baada ya hapo ndiyo process ya kufanya registration. Sasa hivi hakuna kuwa register, na ninasema hakuna mchanga kutoka nje. Ndugu zangu wa Tanzania, ninafanya kwa niaba yenu. Nimewaeleza, sio kwamba mimi sina damu ya kuumia, lakini I have to do this. Ni lazima nifanye. Ni lazima nifanye kwa niaba ya Watanzania. Na ninachowaomba Watanzania, muendelee kuniombea na tuendelee kushikamana katika hili. Mkiwa kwenye vita, mwingine anaenda hivi, mwingine anaenda hivi, hamwezi mkashinda. Wanasheria wetu wasimame katika hili, kwa sababu hili ni kwa ajili ya masilahi mapana ya taifa letu. Na kutokana na haya, na hasa kwa sababu sheria zetu ni za ovyo, nitaomba wataalamu wa sheria kupitia Wizara ya Sheria ya Profesa Kabudi. Sasa sifahamu na wewe profesa wa sheria ukashindwa sheria tu za hizi ndogo ndogo, nitakushangaa. Mkawe na timu ya wanasheria ambao ni waaminifu, sio wanaohongwa hongwa. Pitieni hizi sheria zote, halafu nitamwomba Mheshimiwa Spika tuzipeleke bungeni.
Hata kama ni kuongeza kipindi cha bunge kukaa zaidi, wakazijadili hizi sheria zote, mkazifanizia amendment. Hata kama ni kukaa wiki nzima, pitieni kifungu kwa kifungu. Haiwezekani mtu dhahabu ni yako, mtu ametoka tu kule ameleta mitambo anakuchimbia, halafu hata unapata royalty ya 4%. 96% zote wanapeleka. Hata hii unayostahili kupata hupati. Tuna machimbo ya almasi, na hapo pia utume timu yako na wewe. Machimbo ya almasi yameanza tangu mwaka 49 na serikali ilikuwa na share ya 50%. Na nasikia sasa hivi imeshushwa ile 50% mpaka 35%. Lakini kwa miaka hiyo yote hatujapata dividend hata senti 5. Hata senti 5. Wanachimba wanaondoka. Viongozi wapo, makamishna wapo. Jamani, sisi tumelaaniwa namna gani? Mungu alitubariki kwa kutupa haya madini. Halafu sisi viongozi wetu walaaniwe kwa kutokujua kwamba tunaibiwa. Na wanapojaribu wachimbaji wadogo wadogo kuchimba, wakiona vidhahabu zao ni kufukuzwa tu. Ati hapa ni mwekezaji. Wawe, huyo naye ni mwekezaji. Huyo mwekezaji, huyo mwekezaji. Mwekezaji gani ambaye hana rekodi kwa mahali alikofanizia uwekezaji? Tumechelewa. Nimeshukuru sana viongozi wakuu wa mikoa mko hapa. Kasimamieni haya katika maeneo yenu. Ndege zimekuwa zikibeba tu. Hata kupima tu uzito basi ujue urekodi mahali kwamba leo umechukua uzito huu, nao hatufanyi. Kwa sababu ziko dhahabu zinazopitia huku kama makinikia yanayoitwa yana 0.02%. Lakini zipo ambazo zinafyatuliwa kule pure ni dhahabu tu naliona. Na hawaruhusu hata watu wengine kwenda kuangalia. Hata mkuu wa mkoa tu, namshukuru mkuu wa mkoa wa Shinyanga angalau alikuruhusu ukaingia kule. Wanachimba, wanabeba, wanaondoka, hatujui. Hata kama sisi hatuwezi wa viongozi, basi wachungaji na mashehe mwende mnakwenda kuhubiri huko hata kuzibariki. Kwamba nimeingia humu mimi kuziombea tu hizi dhahabu na napiga dua ya dhahabu hizi angalau ziende salama huko zinakoenda. Hili nalo hatufanyi. Na ndio maana nasema kwa kweli Watanzania tubadilike. Mimi siko rais wa permanent. Ninatimiza wajibu wangu tu. Na kweli kazi hii ni ngumu. Ni kazi ngumu sana. Inahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu tu. Ni ngumu. Ni ngumu. Lakini kama Mungu amenipa hii kazi kuifanya, I have to do it. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, twendeni pamoja. Tumechezewa mno. Tumechezewa mno. Enough is supposed to be enough. Tunahitaji wawekezaji, lakini on the win-win situation. Huwezi ukawa mwekezaji kwa ajili ya exploitations. Tunahitaji wawekezaji, let them come from north, south, east, central, anywhere. Lakini we are supposed to share the profit. Na katika sheria hizi, Mheshimiwa Spika, nashukuru uko hapa. Msipitie hata sheria za gesi, zote zipitiwe. Sheria za madini, Tumegundua kwenye jimbo la Mheshimiwa Waziri Mkuu graphite ambayo ni hydrocarbon nyingine ambayo ni very expensive. Sheria hizi zote lazima zipitiwe. Ni nafuu tuchelewe, lakini tuwe na sheria nzuri. Kwenye bomba la mafuta la Uganda, mafuta ni yao, amekuja mwekezaji, lakini wameshare, wamecalculate ile cost yao, iliyobaki ni faida ya Uganda pamoja na mwekezaji, wanashare. Hawa watapata 4%. Nafikiri wanashare the interest ya zaidi ya 70%. Sisi dhahabu ni yako, almasi ni yako, graphite ni yako, mafuta ni yako, unamwambia chukua, utakapofikiria huko na mimi utanipa. Halafu anakuja pale anawaambia you are so poor, this country is so poor. Benki Kuu wangekuwa wanachukua rekodi ya dhahabu hizi zinazosafirishwa. Dhahabu ni reserve kama pesa. Tusingekuwa tunahesabika nchi hii ni maskini. Na kwenye export yetu ingepanda juu. Pale BOT kuna PhD 17. PhD 17. These are the results. Wanasheria wako wengi wamefundishwa na Profesa Kabudi. Sifahamu alikuwa anawafundisha nini. Wakiingia kwenye mikataba kama hii, ile sheria yote inapotea. Wanasaini chochote wanachoambiwa. Na saa nyingine draft ya contract zinatoka zimeandaliwa kule, wao wanakuja kuinishwa. This is the country. Tumerogwa na nani? Basi kama tumerogwa, basi mtuombee ninyi wachungaji, mapadri, mashehe. Kama ni mapepo basi yakaondoke. Na ndio maana mtu ukijaribu kuzungumza kutetea maslahi ya nchi unaonekana you are so different. Mtu amechaguliwa na watu, unakuta kwenye jimbo lake umasikini ni mkubwa, lakini anatetea haya ya upumbavu. Lakini unamkuta huyo huyo mtu siku za nyuma alikuwa ameshaji identify mwenyewe kama mtetezi wa mazingira na nini, amekuja tu amepinda ghafla hapa, unaweza ukajijua kuna mdudu gani ulimuingia mpaka akili hii ikabadilika haraka hivi. Kwa sababu maslahi ya nchi, it is not politics, ni watu tunaowaongoza. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wenzangu, ndugu wananchi mlioko hapa na viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, ripoti nimeipokea yote yote, nimeikubali, na viongozi walioko ndani ya serikali na vyombo vingine vya dola vya ulinzi na usalama, ripoti mmeisikia, kila mmoja katika eneo lake akalishughulikie. Kama linahusu Wizara ya Fedha, nenda ukalishughulikie. Kama linahusu Wizara ya Sheria, nenda ukalishughulikie. Kama linahusu PCCB, nenda ukalishughulikie. Kama watu wametajwa hapa, unless labda yule aliyetangulia mbele ya haki, rafiki yangu Kigoda, lakini wengine wote wapo. Wahoji kwamba ni kitu gani kilikufanya wewe kushuka mpaka 15% mpaka 0%. Na saa nyingine wengine walisafiri mpaka kwenda hata Ulaya kule kwenda kusaini haraka haraka. Je, hizo hela zilizokufanya hivi ndio umezipeleka kwenye uwekezaji? Kwa sababu wengine ni matajiri tu ndio wanajifanya wawekezaji, kumbe ni hela zetu. Ili tuzijue angalau hata tuzichukue hizo ziweze kusaidia watu maskini, zikanunue hata madawa. Ni lazima tuchukue maamuzi magumu.
No matter yanamhusu nani, awe rafiki yako, awe ndugu yako, awe nani, we have to do it. Ni kama walivyofanya hawa. Nina uhakika Kyuki alipokuwa akizungumza hatua zichukuliwe kwa wanasheria waliokuwepo wakati mikataba hii inafanyika, ndio walikuwa mabosi wake Kyuki, Mlata, lakini mmeweka hapa kwa kutanguliza masilahi mbele. Ndio Watanzania wa aina yenu ndio tunaowahitaji. Ndugu zangu, ninaweza nikazungumza sana, lakini makontena wanasema yako 20 tu tani, kumbe yalikuwepo makontena mpaka tani 25. Yote yameorodheshwa huko. Mtu faida umeipata hapa, halafu unairudisha, unasema hii ndio tumewakopesha. Mavifaa yao wanayapandisha bei, wanayainflate. Hata kwenye TRA walichokuwa wakidai hawalipi. Wakipelekwa mahakamani tukishinda wanaapili. Tukishinda tena wanapili, wanapeleka kwenye arbitration. Wale wenzetu nao wale wanaohusika na arbitration wanachelewesha. Ninashukuru kaimu jaji mkuu huko hapa. Hii issue tunatakiwa tushikamane kweli kweli. Tukilegea tu we are out of track. Mwekezaji yoyote anataka kwenda kwenye environment ambayo ni conducive kwake. Environment ikiwa violent, hakuna mtu atakayekuja kuwekeza. Sasa ili kusudi environment iwe nzuri ya raha kwao, they should comply with these directions. No matter wametoka wapi. Mungu ametupa hizi dhahabu, ndio maana tumepewa hapa almasi nini. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisubiri kwanza kwamba mpaka tutakapofika wakati ule ndio tufanye. Nina uhakika aliko kule machozi lazima yatakuwa yanamtoka. Labda basi bwana. Mimi nawashukuru, nasema nawashukuru tena. Waimbaji wameimba mwimbo mzuri wa Tanzania yetu. Ni lazima tutangulize Tanzania kwanza badala ya kutanguliza maslahi yetu binafsi. Ninawashukuru sana wale wazee walioamka na kutusapoti katika vita hii ya kiuchumi ambayo inahitaji sacrifice ya kutosha. Wametupa nguvu, wametupa moyo. Na kushukuru Mufti na mashehe wote, maaskofu, mapadri na wachungaji wote, msichoke kutuombea, msichoke kuliombea taifa hili. Limechezewa vya kutosha, ni lazima ifike mahali tuseme hapana. Na kwa wasanii wetu, endeleeni kuimba hizi nyimbo kama za Tanzania, kwa sababu zinaleta umoja zaidi na zinatoa mafundisho makubwa kwa Watanzania wengine. Kwa Watanzania wengine mahali popote walipo, tutangulize maslahi ya Tanzania. Ni Tanzania yetu kwa ajili ya kuleta ustawi wetu. Mheshimiwa Spika, nitakuletea hii mizigo ili muweze kuipitia kule kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa wale watakao kuwa wanaropoka ropoka, unaenda vizuri. Tumia hiyo hiyo tekniki ya kuwafanya wasiropokee bungeni, waropokee nje, na kule tutadili nao vizuri.
Kwa sababu wanapokuwa mle ndani wana immunity, anaweza akatukana chochote. Sasa immunity yao wanayoitumia vibaya bungeni, kainyoshe wewe, ili wawe wanatoka mle bungeni. Ukishamfukuza hata mwezi mzima, atakuja aropokee huku. Na mimi nakueleza waache waropokee huku. I will deal with them. Wala siwatishi, kwa sababu hatuwezi tukawa kwenye vita, tunaenda kwenye vita, wewe unaanza kugeuka kupiga wale ambao wanaenda kwenye front. Ni nafuu nyamaze ukalale, badala ya kuwavunja moyo ambao wamejitoa muhanga kwa ajili ya kulipigania taifa lao. Watanzania wengi, majority ya Watanzania na wabunge wengi tu wanafanya kazi nzuri sana, including you sir. Excellent. Na hicho ndicho tunachotaka. Mimi muda wangu utapita tena, ningetamani kweli hata ingekuwa mwaka huu tu niondoke, niwaachie wengine na mimi niwe ninachungulia, ninaangalia. Saa nyingine hulali usiku kucha, unahangaika, madokumenti yako mengi, una hili, una hili, linakuja hili, linakuja hili, you have to do it. Saa nyingine unajiuliza, kwa nini Mungu alinipa hii kazi? Why me? Ni kazi ngumu, kazi ngumu, inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru, asanteni, nawashukuru sana. Profesa, nakushukuru sana. You have nothing to lose. Una miaka mingapi sasa hivi? Unakaribia 70. Na you look young than me. Umetimiza wajibu wako hapa duniani. Mungu atakulipa. Basi mimi niwashukuru sana, najua ujumbe umefika, lakini nawashukuru, nawashukuru sana, nawashukuru Watanzania wote. Tusimame pamoja, tutangulize Tanzania yetu, tutafika kwa ajili ya ukombozi wa kweli wa kiuchumi. Asanteni sana. Mungu awabariki Watanzania wote.